Siku ya leo tarehe 9 Mei, Urusi inaadhimisha ushindi waliopata kwenye vita vya pili vya dunia dhidi ya Nazi Ujerumani, huku mwaka huu sherehe hizo zikiwa na umuhimu mkubwa kwa nchi hiyo kutokana na operesheni yake ya kijeshi inayoendelea nchini Ukraine. Katika maadhimisho hayo, jeshi la Urusi limeonyesha vifaru, silaha za hatari na vifaa vingine ikiwemo mabomu ya nyuklia. Katika hotuba yake, rais wa Urusi Vladimir Putin amesema vikosi vya Urusi nchini Ukraine vinapigania mustakabali wa nchi yao ya asili. Rais Putin ametoa tangazo kubwa katika hotuba yake iliyoelekeza kwa kiasi kubwa katika kutetea uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Amelinganisha operesheni ya kijeshi nchini Ukraine na ushindi wa mwaka 1945, akizilaumu nchi za Magharibi na NATO kwa kukataa matakwa ya usalama. Takriban wiki 10 baada ya uvamizi huo, vifo vya raia vinaendelea kuongezeka. Raia wapatao 60 wanahofiwa kupoteza maisha katika mji wa mashariki wa Bilohorivka baada ya shambulio la Urusi dhidi ya shule ambapo watu walikuwa wakijaribu kukimbia mashambulizi ya mabomu. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Edwin Tizeri.